Allahu Akbar, Allah.
Wakazi wa Minneapolis wamekuwa na hisia tofauti baada ya kusikia kuwa adhana kwa njia ya vipaza sauti itatumika katika msikiti wa Minnesota wakati ambapo Waislamu wanabaki nyumbani na kusali katika kipindi hiki cha janga la korona. Hatua hii ya adhana kutoka juu ya msikiti na sauti kuwafikia watu wengi zaidi inaaminika kuwa ya kwanza katika mojawapo ya miji mikuu ya Marekani baada ya meya wa Minneapolis Jacob Frey kuidhinisha mahsusi wakati huu wa Ramadhan katika msikiti wa Dar al Hijra Cedar Riverside. Msikiti huo umefungwa kutokana na janga la korona, waumini wanatakiwa kusali majumbani mwao. Kwa baadhi ya waumini wa Kiislamu kama Abi Samad Ibrahim anayeishi karibu na msikiti huo, hatua hiyo itamfanya ajihisi kama yupo msikitini japo haruhusiwi kuingia msikitini kwa sasa. Ibrahim amesema alifurahia sana aliposikia sauti hiyo akiwa nyumbani kwake.
Aadaam kor loo aadaamahayo.
Hii ni mara ya kwanza nasikia hadharani ya kutuita kwenda msikitini kusali. Sijawahi kusikia tangu nianze kuishi Marekani. Nilijihisi vizuri sana na nilipoanza kusikia sauti hiyo kutoka msikitini, nilianza kububujikwa na machozi kutokana na furaha.
Baadhi ya watu wasiokuwa Waislamu wanaoishi karibu au wilaya karibu na Minneapolis wanaotembelea msikiti huo kusikiliza adhana.
Last night on the news, I heard that this would be happening.
Nilisikia taarifa hii katika vyombo vya habari jana usiku. Walisema hili litaendelea mwezi huu wa Ramadhan. Sijawahi kusikia, lakini nimesikia watu wakisema ni sauti nzuri, kwa hivyo nimechukua mwanangu ili tuje tusikilize. Nadhani ni sauti nzuri na inayovutia. Napenda dini nyingine ikiwemo ile ninayoamini. Nadhani dini ya Kiislamu pia ni nzuri na ina watu wazuri sana ambao ni Waislamu. Nina rafiki ambaye ni Muislamu na ningependa kujua zaidi kuhusu Uislamu. Itakuwa vizuri tukirudi tena hapa wakati mwingine.
Meya wa Minneapolis ameambia Sauti ya Amerika kwamba hatua hiyo itatoa fursa na matumaini wakati huu mgumu wa janga la korona na itatoa ujumbe kwamba mji wake unawathamani Waislamu. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.